Treni. Imetusikitisha kwa sababu katika hali ya kawaida haikutegemewa dereva aliyefundishwa vizuri, anayejua kuwajibika anapokuwa barabarani, kufika eneo ambalo ni maunganiko kati ya treni na njia ya reli pamoja na basi, barabara za magari, akaenda mwendo ambao tumeona impact au athari zake hapa kwenye eneo la tukio. Kitendo cha basi kugonga kichwa cha treni mpaka kikahama kikaacha njia ya treni inaonyesha dhahiri kwamba dereva alikuwa kwenye mwendo mkali sana. Jambo hili linatuhuzunisha na mara zote tumekuwa tukiwakumbusha madereva na wamiliki wa magari madereva wao wazingatie sheria za usalama barabarani. Bahati nzuri eneo hili linajulikana, dereva huyu la kampuni la Ardhi sio wageni kwenye barabara hii, kwamba unapofika Manyoni baada ya kituo kuna reli alafu kuna roundabout ambako kwa maeneo yote anapasa aende mwendo mdogo, mwendo wa kadiri. Lakini hili limetokea, limesababisha majeruhi kama tulivyoambiwa, watu wengi kabisa. Wamesema ngapi RPC?
34.
Watu 34 majeruhi, lakini limehusisha vifo. Wamefariki Watanzania wangapi?
13.
13, wakiwemo watoto, watu wazima, kina mama, kina baba. Wengine wako majeruhi, watakuwa na ulemavu wa maisha kwa sababu tu ya uendeshaji usiozingatia uwajibikaji. Kwa hiyo wizara imeshtushwa na jambo hili, imesikitishwa sana, na tunatoa maelekezo makali kabisa kwa makamanda wote wa polisi wa mikoa kupitia vikosi vyao vya operations waendelee kuimarisha doria za highway za barabara kuu hizi. Bahati nzuri serikali kupitia jeshi la polisi imetoa magari zaidi ya 43. Sehemu kubwa magari hayo ni kuimarisha doria za usiku, doria za mchana kwenye barabara zetu kuu. Naamini Singida mmeshapokea gari yenu, si ndio? Sasa kama ile gari itatimiza wajibu wake, lakini vile vile tukachukua hatua kali dhidi ya madereva wanaokiuka sheria kama hawa. Sasa hapa hatuwezi kufanya lolote sababu dereva kafariki na nani?
Na dereva msaidizi.
Na msaidizi wa dereva na kondakta wa gari wote wamepoteza maisha. Hatukuwa na haja ya kupoteza maisha wa Tanzania hawa, nguvu kazi nzuri ya taifa, wako kwenye shughuli za kiuchumi, wanalazimika kupoteza maisha kwa sababu ya watu kutowajibika. Lakini nimwelekeze pia kamanda wa usalama barabarani taifa kupitia idara zake chini ya RTOs wawe wakali kuondoa kabisa huruma kwa watu wanaokiuka sheria kama hawa. Ninafarijika kwamba majuzi gari la Superfeo lilifanya fujo kule Mlima Kitonga, wamelizuia, dereva amenyang'anywa leseni, amepelekwa mahakamani, leseni yetu imechukuliwa na gari likapigwa fine. Lakini vile vile nishukuru LATRA kwa hatua ambazo imekuwa ikichukua kwa madereva wanaokiuka sheria. Vyombo vyote vya usimamizi wa sheria za barabarani ikiwemo LATRA na polisi, lazima tuchukue hatua madhubuti kusaidia Watanzania wasipoteze maisha kama haya ambayo yametokana na uzembe mkubwa wa dereva wetu. Yameharibu miundombinu, atakuwa ameingilia, amechelewesha usafiri wa treni kwa sababu ya uzembe tu uliosababishwa na mtu mmoja. Kwa hivyo ni wito wangu kwa madereva wote kuchukua hatua za tahadhari wakati wote wanapoendesha. Lakini ni wito wangu kwa Watanzania wanaokuwa kwenye vyombo vya moto kama hivi, wasaidie kuwakumbusha madereva juu ya wajibu wao wa kuendesha gari kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Ni hayo tu nitaka kusema kwa niaba ya wizara
Tunaelekea mwisho wa mwaka.
kuhusu ajali hii niliyokuwa nasema. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wote wamiliki wa magari, madereva na wasimamizi wa sheria kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka ambako baadhi ya madereva hutumia nafasi hii kuendesha magari bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwenye hili nataka nirudie kulikumbusha jeshi la polisi na wenzetu wa LATRA walio chini ya Wizara ya Uchukuzi kusimamia sheria kweli kweli, kuhakikisha kwamba madereva wetu wote wanawajibika, wanaendesha magari kwa mujibu wa sheria, wanazingatia alama zote za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo tungeweza kuziepuka. Lakini kwenye hili nitumie nafasi hii pia kuvielekeza vyombo vingine vya serikali. Nimeongea na mkurugenzi mkuu wa TRC, shirika la reli la Tanzania, juu ya wao pia kuongeza tahadhari eneo hili kwa kuweka kikwazo, hasa yale mabomba yanayokatisha ili yafungwe kabisa treni inapokuwa inapita kwenye maeneo haya. Hiyo itasaidia kuondoa tahadhari, lakini pia kuongeza tahadhari. Lakini pia wenzetu wa TANROADS wanaosimamia barabara hii kuweka Eneo hili kizuizi cha tuta wanaita kama kontua hivi, ili kudhibiti mwendo wa madereva wetu. Nafurahi kabla ya roundabout wameweka matuta yale, lakini vizuri eneo hili pia yakaweka yale matuta yatakayosaidia automatic driver ambaye hata amejisahau atakapoingia kwenye tuta, kwa vyovyote vile atalazimika kupunguza mwendo ili kuokoa maisha ya Watanzania.
Kulingana ndio, lakini wapo wenzangu wale pale na kuna mbaba walikuwa pale pia, wengine wamepewa referral kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya huduma zaidi.
Ndio. Okay. Huduma zaidi.
Ndio, ndio, ndio,
Ni kweli hiyo ni hospitali ya wilaya, huduma zake ni za kiwango fulani. Wale ambao wameonekana kuzidiwa zaidi wanapelekwa hospitali kubwa.
ndio, ndio,
RPC amepelekwa wapi? Singida?
Tigi.
Itigi, eh? Itigi ni hospitali maalum, sio?
Ndio.
Ya, Itigi watakaozidiwa zaidi hata Singida au Dodoma,
Singida, wengine wanakwenda Dodoma.
sawa sawa, ndio, ndio,
Benjamin Mkapa. Kwa hiyo aminini, serikali ya Mheshimiwa Samia iko nanyi.
amina.
Ndio maana mmoja wa wasaidizi wao haraka sana nimeelekezwa kuja kuungana nanyi kwenye hili, kuungana na uongozi wa mkoa na wilaya.
Mm, mm,
Nashukuru mkuu wa mkoa ameshakuwa hapa, amewapa pole, ameshuhudia.
ndio,
DC wetu tumekuwa naye, lakini RPC na timu yake wote wamekuwa pamoja nanyi.
naam, ndio,
Na zaidi niungane na wewe kuwashukuru Watanzania walioamua kushirikiana na vyombo vya usalama kuwaokoa, lakini pia na kuchukua mali zenu na kuzihifadhi eneo la polisi.
asante sana, sawa sawa,
Kwa hivyo muwe na amani na matibabu. Mtapokuwa mnapata nafuu, kila mmoja ataruhusiwa kwenda pale, atabainisha vitu vyake, atakabidhiwa.
asante sana.
Tuko nanyi katika haya maumivu mlionayo, na serikali inachukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba tatizo kama lile eneo lile na maeneo mengine yenye maunganiko ya treni hajitokezi tena.
Mm, ndio, ndio. Tunakushukuru Mheshimiwa pamoja na serikali yetu. Kwa kweli mimi nimefurahishwa namna ambavyo jeshi lilikuwepo pale nikaorganize kila kitu na watu wakaletwa hapo kwa wakati. Si mimi niliona vizuri sana.
Nashukuru sana.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante, pole sana.
Asante sana.
Kuna shida yoyote ambayo ungetamani pengine kumwambia naibu waziri hapa au mama yetu Samia nimfikishie?
Zile flyover za reli mpya nafikiri labda zinaweza zikatuokoa kwa hali hii, lakini pia sijui kama kuna utaalamu wa kumonitor spidi za magari, kwa sababu abiria hawako conscious muda wote.
Ndio suluhisho kwenye
Kuna wakati wanapitiwa na usingizi, hawawezi kujua kama gari linaweza likawa linakimbia kwa spidi yenye madhara au namna gani. Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo magari yanaweza yakajulikana yanatembeaje, nafikiri ipo pia, kwa sababu kama gari linatoka Dar es Salaam inajulikana Mwanza anatakiwa kuingia saa ngapi, Singida saa ngapi.
Saa ngapi?
Naye kuja kabla ya hapo, maana yake labda kuna namna labda hiyo inaweza ikasaidia kwa hichi kipindi ambacho magari yanasafiri usiku.
Ameweka spidi mahala fulani. Ndio.
Hatuwezi kuituhumu magari kusafiri usiku. Mi naona ni nafuu, kwa sababu wanaofika salama wote wanafurahia, kwa sababu kwanza inampunguzia gharama ya kulala, alafu anaweza akafanya shughuli zake akarudi baadaye. Kwa hiyo mi naona kama harakati nyingi za kiuchumi zinaendelea, hatuwezi kuilaumu, isipokuwa inaweza ikaboreshwa namna ya kudhibiti magari mwendo.
Sawa. Tunashukuru kwa ushauri wako.
Asante sana.
Lakini uwe na uhakika,
Naam,
tangu serikali iruhusu magari kusafiri usiku, hatujapata ajali nyakati za usiku.
naam, ndio,
Hata hii imetokea Singida ni alfajiri saa 11, muda ambao ni wa kawaida kabisa magari kuanza kufanya safari.
mm, ndio, ndio,
Kinachohitajika ni umakini wa madereva, lakini wasimamizi wa sheria kufanya kama ulivyoshauri, na ndio maelekezo ya serikali kwamba wadhibitiwe ipasavyo na vyombo vyote.
mm, ndio, ndio.